Mahakama Kuu Tanzania imeendelea na shughuli za kuboresha huduma zinazotolewa na taasisi hiyo ambayo ni muhimili wa serikali. Akizungumza katika hafla ya Siku ya Sheria Tanzania iliyofanyika katika viunga vya Mahakama Kuu Tanzania Arusha, ambayo huadhimishwa Februari mosi kila mwaka, Jaji Mfawidhi Mahakama Kuu Kanda ya Arusha, Mheshimiwa Joachim Tiganga ametaja mifumo mingine, lakini kataja mfumo mama wa usimamizi wa mashauri namna ulivyoboreshwa.
Mfumo mama wa usimamizi wa mashauri umeunganishwa na mfumo wa taifa wa taasisi ya mamlaka ya usimamizi wa vitambulisho, yani NIDA. Na kwa sababu hiyo basi, mtu unapofungua kesi yako, miongoni mwa taarifa ambazo unaulizwa ni taarifa za NIDA. Na hii inasaidia pia watu wote au taasisi zote kuweza kupata taarifa au kupata nyaraka zote ambazo zinahusika kutoka kwenye mifumo ya mahakama. Na hii ndio jukumu la mahakama kama mdau ambaye mwisho wa siku wadau wote wanaleta mashauri yao au wanaleta mambo yao mahakamani. Basi mahakama kama taasisi tangulizi ambayo inakuwa ni taasisi ya mwisho katika kuchakata swala zima la haki, inaweza kufikika na wadau wote na wanaweza kupata nyaraka zote kutoka kwenye mfumo ya mahakama.
Katika upande mwingine, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali ikapata nafasi ya kumpongeza Mheshimiwa Jaji Mkuu kupitia Jaji Mfawidhi kwa namna wameonesha ushirikiano katika kuelimisha umma na taasisi juu ya masuala ya sheria. Pongezi hizo zikitolewa na wakili wa serikali Zamaradi Johannes.
Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali inapenda kwa dhati kumshukuru sana Mheshimiwa Jaji Mkuu na Mahakama ya Tanzania kwa kuendelea kushiriki kamilifu katika ofisi hii pamoja na wadau wengine katika kutoa ushauri kwa taasisi mbalimbali na kwa umma kwa ujumla kuhusiana na masuala mbalimbali ya kisheria kwenye maadhimisho ya Wiki ya Sheria ambayo kila hufanyika kila mwaka. Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali inaendelea kuipongeza serikali kwa kuendelea kutekeleza kwa kasi kubwa mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2023 mwaka 2024, mpango mkakati wa mahakama mwaka 2020 21, 2024 25 na ajenda 2030, hususan lengo endelevu namba 16 linalohusu amani, haki na taasisi madhubuti. Kujengwa kwa vituo jumuishi vya utoleaji haki mahakamani kumeiletea heshima kubwa Tanzania na mahakama ya Tanzania, ambapo miundombinu ya kisasa mahakamani imechangia kwa sehemu kubwa kutatua changamoto zilizokuwa zinaikatiza mahakama ya Tanzania kutoa haki kwa wakati.
Kauli mbiu ya Siku ya Sheria mwaka huu inasema umuhimu wa dhana ya haki kwa ustawi wa taifa, nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo wa haki jinai, ambapo kupitia kauli mbiu hiyo ikamfanya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Arusha John Mongella kuhasa taasisi zinazohusika na haki jinai kutambua namna bora ya kuboresha mfumo huo ili kufanya kazi yenye tija.
Nchini leo mahakama na taasisi zote zinazojihusisha na masuala ya sheria ni siku muhimu sana kama ambavyo tumeshuhudia tokea mwanzo wa ratiba. Mheshimiwa Jaji Mfawidhi, natambua kauli mbiu ya mwaka huu inayosema umuhimu wa dhana ya haki kwa ustawi wa taifa, nafasi ya mahakama na wadau katika kuboresha mfumo wa haki jinai. Tunategemea taasisi zinazojihusisha na haki jinai kutambua namna bora ya kuunganisha mifumo yote katika kuboresha kazi na kuleta tija. Muunganiko unaweza kufanywa kwa kutumia TEHAMA, na natambua juhudi kubwa ambazo zimefanywa na Mahakama ya Tanzania kwa kuimarisha mifumo yake ya kitehama, na tunaona matokeo yake waziwazi katika jamii yetu.
Mimi ni Boniface Allen.